Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tumekuja na mada maalum, darasa maalum linaelezea funguo 9 za riziki. Funguo 9 za riziki. Hii ndio anwani ya maudhui au mada yetu ya leo. Kila mmoja mtazamaji wangu awe hadhiri kusikiliza na kuchukua zile nukta muhimu ili aweze kuzifanyia kazi na aweze kuondoka nazo katika hadhara hii. Ni vizuri sana mtu kama atakuwa na nani anajifundisha, basi ni vyema akabeba walau kadaftari hivi au notebook yoyote ile ambayo alikuwa nayo, ili kuweza kuchukua zile nukta muhimu ambazo tutakuwa tunazihudhurisha, yeye akachukua na akaenda kuzifanyia kazi katika darasa kama hili. Leo bila kupoteza muda tunakwenda kuzungumzia funguo 9 za riziki. Hizi ndio funguo ndugu yangu. Ukijua funguo hizi, ukiwa nazo hizi, basi alhamdulillah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika swala zima la riziki. Tunaanza na funguo ya mwanzo kabisa katika zile funguo 9 za riziki. Tunaanza na funguo ya mwanzo kabisa, al-imanu billah. Funguo ya kwanza kabisa ni kumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi wa riziki, ili riziki zako ziwe nyepesi katika hali zako, basi jambo la kwanza mtu awe na imani, al-imanu billah, amuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ushahidi unapatikana ndani ya Qur'ani pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, walau anna ahla alqura amanu, laiti watu wa vijijini, laiti watu wa miji wangemwamini Mungu, ukweli wa kumwamini, watakahu, na wakamwogopa Mungu, ukweli wa kumwogopa, la fatahna alaihim barakatu minas samai wal ardi, basi Mwenyezi Mungu sasa angefungua baraka zake za mbinguni na angefungua baraka zake za ardhini. Walakin kadhabu, lakini wanadamu sisi hayo tumeyakadhibisha, tumeyapinga. Bimaana al-imanu billah ni funguo ya mwanzo kabisa katika funguo za riziki. Bimaana watu ili wapate riziki, ili watu wapate mambo yao kwa mazuri, basi jambo la kwanza al-imanu billah. Wakati Mungu amesema hapa, walau anna ahla alqura amanu, lau watu wa vijijini, lau watu wa mijini, basi wangemwamini Allah ukweli wa kumwamini na wangemwogopa Mungu ukweli wa kumwogopa, basi Mungu angefungua baraka zake za mbinguni na baraka zake za ardhini. Baraka za mbinguni ni mvua, Sheikh. Mungu angetuletea mvua mtamu, mvua zenye baraka. Kwa hiyo jambo la kwanza au mafunguo ya kwanza kabisa ni al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funguo namba 2, at-taqwa, kumcha Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hii ndio funguo ya pili ya riziki, ucha Mungu. Unajua, imefikia hatua baadhi ya watu wengi sana huona kwamba mtu akili yake, nguvu zake ndio zinazompatia yeye riziki. Na hapa tuelewane, sina maana kwamba mtu awe amekaa tu afu Mungu amshushie riziki, hapana. Lazima sababu iwepo, lakini mtu asiamini akili zake, asiamini fikra zake kwamba ndo zinampa yeye riziki. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu humpa njia, humpa matokeo. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, alafu Mwenyezi Mungu anamruzuku mtu huyo katika njia ambayo mwenyewe wala hategemei. Kwa sifa ya mtu kumcha nani? Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia maneno ya Imam Shafi haya, maneno mazito, maneno matukufu haya kuhusu takwa. Anasema alaika bitaqwallah in kunta ghafila. Anasema ni juu yako kumcha Mwenyezi Mungu ikiwa wewe ni mwenye kughafilika. Yatika bil arzaq, Mwenyezi Mungu atakuletea wewe riziki kwa wingi, min haithu la tadri, katika njia ambayo mwenyewe wala hutegemei wala hujui. Waman dhanna anna rizqa yati bilquwa, anasema kwa yule ambaye anadhani kwamba eti riziki inapatikana kwa ajili ya miguvu, kutumia sijui akili yako sijui elimu yako nini, ma akala al-usfuru shay'an ma'a nasri, Basi anasema yule ndege mdogo yule asingekuwa anakula pamoja na ndege mkubwa, yani kwa udogo wake jinsi alivyo, hana nguvu, hana nini, unyonge wake, basi asingekuwa anaweza kula na pamoja na ndege mkubwa. Haya maneno ya Imam nani? Ya Imam Shafi, kuonyesha wazi kwamba ucha Mungu ni funguo ya pili katika zile funguo za riziki. Funguo ya tatu, iqamatu ta'limillah, ni kusimama au kushikamana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kushikamana na Qur'ani. Kushikamana na Qur'ani ni miongoni katika funguo za riziki, kwa sababu mtu mwenye kuisoma Qur'ani mara kwa mara, Qur'ani ni baraka, Qur'ani ni nuru, Qur'ani inaleta riziki, Qur'ani ni nuru. Kwa hiyo mwenye kushikamana na mafundisho ya Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia milango yake ya riziki, na hiyo ni funguo nambari 3. Funguo nambari 4, shukrulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema la in shakartum la azidannakum au la azidannakum. Mwenyezi Mungu anasema lao mkinishukuru basi nitawazidishia, mkinishukuru nitawazidishia. Shukurani. Kuna watu leo dunia hii hawana shukurani shekhe. Mungu anawapa kadri anavyowapa, lakini hata kusema neno alhamdulillah haliwezi shekhe. Mtizame Nabiullahi Suleimani alayhi salam. Suleimani Mwenyezi Mungu alimfadhilisha, alimpa mali. Suleimani alikuwa na majeshi ya ndege, alikuwa na majeshi ya majini, alikuwa na majeshi ya wanadamu, alikuwa na kila aina ya ghasia. Lakini Suleimani alimshukuru Mwenyezi Mungu, alisema alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathiri min ibadihi almu'minin. Alisema Nabii Suleimani haya, alimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Na hii shukurani iko design mbili. Kuna shukurani ya maneno na kuna shukurani ya vitendo. Shukurani ya maneno na shukurani ya vitendo. Shukurani ya vitendo ndo kama vile mtu Mwenyezi Mungu amemneemesha na neema, na yeye neema ile ile basi na yeye huwa anawakumbuka wenzie wale ambao hali zao zimekuwa dhaifu hali, akawa anatoa. Sasa huyu anafanya shukurani ya vitendo kwamba anamshukuru Mungu kwa neema aliyempa, na yeye anasaidia kuwapa watu wengine, kwa wale ambao wahitaji ama wale ambao wasiojiweza. Na hii ni funguo namba 4 katika funguo zile 9 za riziki. Funguo namba 5, al-istighfar. Al-istighfar, kuleta istighfar. Na hii istighfari, kuna istighfari ya maneno na istighfari ya vitendo. Mwangalie Nabii Yunus alayhi salam alipoambia watu wake, Nabii Nuhu alipoambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenu kwani yeye ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kukubali toba. Mkimtaka msamaha, Nuhu akazieleza faida 5 za istighfari. Ya kwanza akasema yursili samaa alaikum midrara, la kwanza Mwenyezi Mungu atawaletea mvua yenye neema, mvua kubwa inaonyesha kwa mfululizo, mvua ambayo haina mabalaa, mvua yenye neema Mungu atawaletea. Wayumdidukum bi amwali wa banin, na Mungu atawazidishieni mali na atawapeni watoto. Kwa nini? Kwa kuleta istighfari. Kwa hiyo jambo la tano au fungu ya tano ni ya istighfar. Fungu ya sita, alinqibalu ala nikah, ni mtu kuiendea ndoa. Ndoa ni sababu ya mtu kufunguliwa riziki. Ndoa inaleta riziki. Unajua kwa nini? Mfano wewe umekwenda umeoa, yule mwanamke ulimuoa ambaye na yeye unaishi naye nyumbani, riziki yake yule sasa Mungu anaipitishia kwako wewe. Yaani riziki ya yule Mungu anaipitishia kwako wewe. Muda mwingine wewe utahangaika ama umekosa, pengine uende ukapata riziki kupitia mgongo wa nani? Mgongo wa yule mwanamke unayekwenda kumuoa. Hii ni fungu ya sita. Fungu ya saba, silati rahim, ni kuunga udugu au kuunga ukoo. Silati rahim, hili ni jambo moja kubwa sana. Mtume anasema man sarrahu ay yabsita lahu fi rizqihi falyasli rahim. Mtume anasema yule ambaye anataka, yule ambaye anapenda kuzidishiwa riziki yake, basi aunge udugu. Kuunga udugu kunamfanya mtu kuzidishiwa riziki kwa Allah. Kwa hiyo hii ni funguo namba 7 Katika zile funguo tisa za nini za riziki, mojawapo ni kuunga udugu. Usikatane pande na ndugu zako mkawa hamuelewani, ukawa una chuki, una magomvi na ndugu zako, unajipigia kufuri mwenyewe nani katika kuingia katika funguo za riziki. Hii ya nane. Ya tisa, funguo ya tisa, alhusni ila duafa, ni kuwafanyia wema wale wanyonge, kuwafanyia wema wale wanyonge. Hii ni funguo, hapana, funguo ya nane ya tawakkul Allah ni kumtawakali kwa Allah, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio funguo ya nane, tawakkul ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, yoyote mwenye kumtegemea Mungu basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Hii ni funguo ya nane. Ya tisa ni mtu kuwasaidia wale ambao wasiojiweza, kuwafanyia ihsani wajane, kuwafanyia ihsani mayatima, kuwafanyia ihsani wale wanyonge. Hizi ni miongoni katika funguo za riziki. Ndugu yangu katika imani, na hapa nikwambieni kitu kimoja, Ramadhani inakaribia, kuna watu hali zao zimekuwa dhaifu hali, kuna watu hawajiwezi, kuna watu wana mitihani. Basi kuwa miongoni mwa watu ambao wenye kuwasaidia watu kama hao, na hii ni funguo namba 9 ya mtu kuwasaidia wale ambao wasiojiweza, wenye hali mbaya, wenye hali duni, wagonjwa ambao wameshindwa kulipa pesa za madawa. Kuna watu leo wako jela wamefungwa kwa ajili ya faini tu, kana ukawalipia, unaingia katika fungu hili la tisa. Kwa hiyo hizi ni funguo tisa za riziki, inshallah zikamate, zishike na nenda kazifanyie kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.